Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Kifahamu kisa cha Bwana Joseph Fritzl, baba mzazi aliyemshikilia binti yake mateka kwa miaka 24 bila kuona jua wala mwanga wake. Akambaka zaidi ya mara 3000 na kumzalisha watoto 7 huko nchini Austria. Ukishangaa ya Mwafrika, utastaajabu ya mzungu. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Ilikuwa ni kipindi cha majira ya joto cha mwezi Agasti mwaka 1984, mwaka na mwezi ambao Prince, msanii wa R&B na pop wa huko nchini Marekani, alikuwa anaachia kibao chake cha Purple Rain, kibao kilichoitikisa dunia. Mwezi na mwaka ambao Thomas Sankara, rais wa Burkina Faso, alikuwa anabadili jina la nchi hiyo ya Burkina Faso kutoka Upper Volta. Na huu ndiyo mwezi na mwaka ambao binti wa miaka 18 Elizabeth Fritzl alianza kuishi maisha ya kuzimu aliyoingizwa na baba yake mzazi. Katika kipindi hicho cha majira ya joto, wakiwa peke yao katika viunga vya bustani ya nyumba ya Bwana Fritzl huko nchini Austria katika mji wa Amstetten, alimwita binti yake ambaye ni Elizabeth ili amsaidie kushika mlango aliyokuwa anautengeneza katika handaki. Kama ilivyo imani ya mtoto kwa baba huwa ni kubwa sana, na hakuwa na mawazo mengine zaidi ya huyu ni baba, na anajihisi yupo salama kabisa. Basi akashuka ngazi ili akamsaidie. Bila kujua maskini Elizabeth alikuwa anasaidia kushika mlango wa jela yake ambayo aliishi kwa robo karne. Ndivyo wanavyosema Waswahili, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Hakujua masahibu yanayofuata dakika chache tu mbele. Naam, ilikuwa ni dakika chache tu baada ya kumaliza kumsaidia baba yake, akitaka kupanda ngazi kutoka, kitambaa kinyevu kilichowekewa dawa aina ya ether kilishindiliwa puani na mdomoni mwake. Hapo hapo akalala. Alipozinduka alijikuta katika jela ya madhila. Ilikuwa ni mwanzo wa maisha mengine kabisa, maisha yasiyo na uhuru na ya hovyo kabisa. Baba yake alimfungia humo kwa miaka 24 bila mtu kujua. Sio polisi waliokuwa wanahaha kupeleleza kumtafuta, sio ndugu na jamaa, wala mke wake Rosemary. Aliyejua Elizabeth yupo wapi ni Bwana Fritzl peke yake, na huyu Fritzl ndiye aliyewaambia ndugu na polisi kuwa Elizabeth amekwenda kujiunga na makundi maovu. Kwa maana sio mara moja aliweza kutoroka na kujiunga na rafiki zake katika maisha ya ujana huko mjini Vienna, ila aliweza kurudishwa na baba yake, muda mwingine na polisi. Hivyo baada ya Fritzl kusema ametoroka na kujiunga katika makundi maovu ya rika lake, kila mmoja aliamini na hakuna aliyeweza kutilia shaka yupo katika handaki. Elizabeth alikuwa handakini huku juu polisi na ndugu zake wanamtafuta. Handaki ambalo Bwana Fritzl alilijenga bila vikwazo vyovyote vile.
Ilikuwa ni rahisi sana kujenga nyumba za chini au handaki nchini Austria. Hii ilikuwa ni jambo la kawaida sana, na mamlaka za serikali walitoa ruhusa bila vikwazo. Ni rahisi kwa sababu kipindi cha fukuto la vita baridi duniani, na hususan vilivyogusa Ulaya na Austria ikiwemo. Japo ilikuwa huru kujiamulia iwe upande gani, ni vita ilivyoipasua dunia pande mbili, za kibepari na kijamaa pia, na kuleta tahadhari kubwa sana, kwani watu walipata funzo kutoka katika vita mbili za moto za dunia ambazo zilitangulia, na nchi hiyo ndogo ilikuwa ni kama kituo cha kimkakati. Basi kutokana na hili, watu nchini humo kujenga mahandaki kwa ajili ya silaha na vyakula ilikuwa ni kawaida sana. Hata Fritzl alipoomba kibali mwishoni mwa miaka ya 1970 hakunyimwa kibali, na zaidi alifadhiliwa na serikali za mji kujenga handaki hilo, ila hakuna aliyejua alikuwa na lengo gani. Aliajiri mtu wa kuchimba shimo kubwa kwa ajili ya ujenzi, mtu ambaye alikaa viungani mwake kwa siku 30 hivi. Majirani walikuwa na wasiwasi walipoona mtu akitoka na vifusi vya udongo juu ya toroli, ila hakuna aliyeweza kuuliza kutokana na ukali wake, maana alikuwa anamwadhibu mke wake na hata watoto pia. Na pia hakupata shida kuchanganya zege imara. Alitumia ujuzi aliyoupata katika makampuni ya ujenzi aliyokuwa ameajiriwa. Hivyo alichanganya zege imara na kuliweka juu ya vyuma. Akiwa na elimu ya uhandisi wa umeme, alisuka mlango mzito wa kutumia remote control. Na ili uweze kuufikia mlango huo na kuweza kuingia ndani, ilibidi ufungue milango mingine 8 ya kawaida. Na humo ndani mlikuwa na bafu, choo, jiko na chumba cha kulala. Na kulikuwa na vizuizi vizito sana vya sauti, yani soundproof. Humo ndimo alimokuwemo Elizabeth. Basi mwaka mmoja mbele, ili kuua wasiwasi waliokuwa nao majirani juu ya vifusi vilivyokuwa vikibebwa na yule mchimbaji, alijenga bwawa kubwa la kuogelea juu ya handaki hilo alimokuwemo binti yake, ili watu waliokuwa na mashaka ya tani ya vifusi vilivyokuwa vinabebwa na toroli wajue vimetoka hapo katika bwawa. Masikini ndugu walikuwa wakijivinjari hapo kwenye bwawa, huku wasijui wanaogelea juu ya binti yao aliye ardhini futi 6. Na labda unaweza kujiuliza pia, kwa nini mke wake Rosemary hakuweza hata kuhisi au kwenda kwenye nyumba hiyo ya chini? Vyanzo mbalimbali vinasema Bwana Fritzl alikuwa ni mkali sana, na pia alikuwa ni katili aliyekuwa anampiga mke wake mara kadhaa na kumtishia kumuua, jambo ambalo lilimfanya Rosemary asifuatilie kabisa mambo ya mumewe. Na hata kipindi cha nyuma Bwana Fritzl aliwahi kumbaka binti yake Elizabeth wakati akiwa na umri wa miaka 11, na mke wake akajua hilo, lakini hakuwahi kutoa taarifa kokote kule kuhofia maisha yake. Ukatili wake ndiyo uliomfanya asifuatilie mambo yake, na hata mawazo ya kushuku kuwa binti yake anaweza kuwa handakini wala hakuwa nayo kabisa. Siku ya kwanza alipofungiwa huko chini, alifungwa na mnyororo kwenye mikono yake iliyofungwa pamoja kwa nyuma, kisha mnyororo huo kufungiwa kwenye tendegu la kitanda cha nyuma. Hakuweza kujongea zaidi ya mita 1. Baada ya siku 2 alimpa zaidi uhuru wa kujongea, baada ya kuifungua mikono yake na kufunga mnyororo huo kiunoni mwa binti yake. Sio kwamba alifanya hivi kwa sababu alikuwa anamuonea huruma sana binti yake, hapana, lakini alitaka afaidi vizuri penzi lake bila bugudha yoyote ile. Maisha ya Elizabeth huko chini yalikuwa ni magumu sana. Unyevu usiokwisha ulichuruzika ukutani ukitoka katika bwawa la kuogelea ambalo lilijengwa juu yake, na aliufuta kila siku kwa mataulo. Panya walikuwa ni wengi sana. Na upweke katika miaka 5 ambayo alifikiria kujiua mara kadhaa kabla ya kupata mimba na kupata mtu wa kumliwaza na kuachana kabisa na mawazo ya kujiua. Huku juu dunia iliendelea kujizungusha katika muhimili wake sanjari na kulizunguka jua. Siku na miaka ilikwenda wakati Elizabeth akiwa ardhini, akiwa hajui siku wala tarehe. Matukio makubwa yalikuwa yanatokea huku duniani.
kama vile kuanguka kwa ukuta wa Berlin, kuvunjika kwa Umoja wa Kisoviet, kuachiliwa huru kwa Nelson Mandela, mauaji ya kimbari Rwanda, tukio la kigaidi la Septemba 11 huko nchini Marekani na mengine mengi sana. Hakuweza kujua chochote kinachoendelea. Zaidi ya matokeo makubwa kwake ilikuwa ni kubakwa kila siku na baba yake mzazi, ambaye alidhani ndiye mlinzi wa kwanza wa maisha yake. Alibakwa mara nyingi sana, na siku nyingine alibakwa zaidi ya mara moja. Alioneshwa filamu nyingi sana za ngono, na pia akiamuriwa amfanyie kile ambacho anakiona humo. Naam, ni baba mzazi aliyekuwa anafanya yote hayo kwa binti yake wa kumzaa kabisa. Baada ya miaka 5 ya upweke, alipata mimba ya baba yake na kuzaa mtoto wa kike aliyeitwa Kerstin. Alijifungua katika mazingira magumu sana na mazingira yaliyokuwa si salama kabisa. Hakuwa na msaada wala akili juu ya masuala ya uzazi. Zaidi alipewa mkasi na kitabu chenye dondoo za uzazi ili kimuongoze. Kerstin alikuwa ni mtoto wa kwanza kwake, na pia hakuishia hapo, bali alizaa watoto 7 na baba yake. Huku kazi kubwa ya Bwana Friso ilikuwa ni kumbaka na kuleta chakula tu kilichokuwa kinatunzwa kwenye jokofu. Maisha ya kiafya yalikuwa ni magumu sana. Mara nyingine Bwana Friso aliweza kumwadhibu binti yake kwa kumzimia taa. Mwanzoni Elizabeth alikuwa analia sana, ila miaka ilivyokuwa inakwenda alizoea. Pia alifanya majaribio kadhaa ya kutoroka bila mafanikio. Friso alipogundua alimtishia kuwa amefunga shoti ya umeme mlangoni, na hata kama akijaribu kutoroka atamuua na wanawe papo hapo kwa sumu kali sana. Licha ya mara nyingine kupiga kelele za kuomba msaada, lakini hakuna ambaye angeweza kumsikia kutokana na soundproof nzito iliyokuwa imefungiwa humo. Basi mnamo mwaka 1996 pacha mmoja aliyepewa jina la Michael alifariki akiwa na masaa 66 tu. Alifariki kutokana na matatizo ya kupumua. Alishindwa kupumua vizuri, hivyo baba yake alimchukua mtoto huyo na kumyeyusha kwa dawa. Baadaye Bwana Friso aliwapandisha watoto watatu wadogo juu ili wakalelewe na mke wake Rosemary. Alichofanya, alimlazimisha Elizabeth huko chini aandike barua kuwa yeye ameshindwa kuwalea na hivyo amemwachia yeye na mama yake wawalee, na yeye anaendelea vizuri tu, hivyo wasimtafute. Elizabeth alifanya hivyo. Basi Bwana Joseph akapanda nao juu kwa siri sana, huku akiwa na kipande cha barua ya binti yake. Mbinu aliyotumia, aliwachukua wale watoto na kuwatelekeza jirani tu na nyumba yake, sanjari na kipande hicho cha barua. Halafu akajifanya ndiyo kwanza anawaona, huku wakiwa na ujumbe wa kuwalea watoto hao ambao Elizabeth alishinikizwa auandike. Rosemary ambaye alikuwa ni mke wake na Friso na mama yake Elizabeth aliamini na hivyo kuanza kuwalea wajukuu zake ambao ni wa mke mwenza, na huku asijue kinachoendelea kabisa. Ijapokuwa polisi walipokuja bado hawakuweza kutilia shaka moja kwa moja, lakini walikuwa na wasiwasi na jambo hilo, wakaendelea na upelelezi wao. Kupokonywa kwa watoto wake watatu na kupandishwa juu kulimpa Elizabeth simanzi kubwa sana, lakini moyoni alijua watakwenda kupata maisha mazuri huko kuliko hao aliobaki nao chini ya ardhi, ambao wanaishi katika mazingira magumu sana. Habari iliyokuwepo Austria kwa wakati huo ni kupotea kwa binti huyo, ambapo polisi na ndugu walishindwa kumpata licha ya upelelezi mkali kufanyika, lakini hakuna aliyeweza kutilia shaka kuwa yupo ardhini katika viunga vya nyumba ya baba yake. Hatimaye ilipofika Aprili 19 mwaka 2008, baada ya miaka 24, ndipo Elizabeth aliuona uso wa dunia kwa mara ya kwanza kabisa. Inawezekana haikuwa mipango ya Bwana Friso, bali wakati ulikuwa umeshafika tu na hakuna mwenye mabavu ya kushindana nao. Ni siku ambayo mtoto wake wa kwanza mkubwa ambaye anaitwa Kerstin aliyekuwa na miaka 19 alikuwa anaumwa mahututi.
Ndipo Elizabeth akamuomba baba yake ili apelekwe hospitali. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake Bwana Frizo alishikwa na huruma. Hivyo Frizo alimuamuru Elizabeth amsaidie kumbeba Carson kupanda naye juu. Na ndiyo kwa mara ya kwanza Elizabeth anauona uso wa dunia. Ila aliamuriwa arudi tena chini punde tu baada ya kumsaidia, na milango ikafungwa. Akampakia Carson kwenye gari yake aina ya Mercedes na kumpeleka hospitali ya jirani. Hapo hospitali kukaibuka jambo jipya kabisa, nalo ni wasiwasi wa madaktari na manesi juu ya tukio la kupotea kwa Elizabeth ambalo liliripotiwa miaka kenda na vyombo vya habari. Kwanza, madaktari walishtuka sana kupokea kiumbe kilichokuwa na muonekano mbovu wa mpangilio wa meno na kikiwa na matunzo hafifu kabisa. Pili, walikuwa wanafahamu kisa kizima kabisa cha kupotea kwa binti wa Bwana Frizo kilichokuwa kimeripotiwa mara nyingi tu katika vyombo vya habari. Hivyo baada ya Frizo kusema mtoto huyo ni wa Elizabeth na pia ametelekezwa kama wale wengine, madaktari wakamkatalia, wakamwambia hawawezi kumpa matibabu hadi mama yake awepo. Mpango mzima wa Frizo ulikuwa ni kumfungulia binti yake bila kuzua maswali yoyote yale ambayo yangeweza kumshuku kwa kumshikilia, kwani alikuwa na mpango huo miaka karibuni tu kutokana na umri wake kusogea sana. Hivyo aliona ni vema kuziweka familia zake karibu, lakini sasa mpango huo uligonga mwamba. Hivyo hakuwa na budi kumwachilia binti yake ili aende hospitali kwa mwanae. Hatimaye kwa mara ya kwanza Elizabeth aliyepotea miaka 24 iliyopita alijitokeza katika uso wa dunia akiwa na umri wa miaka 42 na kuwastaajabisha watu wengi sana. Jambo la kwanza aliambiwa atashtakiwa kwa malezi ya hovyo na ya kizembe kwa mwanae ambaye alikuwa yuko mahututi. Lakini neno zito ambalo lilitoka mdomoni mwa Elizabeth, akasema, jamani, nitakachowasimulia hakuna atakayeniamini hapa. Ila aliomba kabla ya kusimulia aahidiwe kutomtia tena machoni baba yake. Akaahidiwa na polisi hivyo. Ndipo alipoanza kuwasimulia kisa chote kilivyokuwa. Siku hiyo hiyo Frizo alikamatwa na kutiwa nguvuni. Akafunguliwa mashtaka matatu. La kwanza mauaji, pili ubakaji, la tatu kumshikilia binti yake utumwa. Kesi ikaanza kuendeshwa na Frizo akakana kosa la utumwa. Wakili wake Bwana Rudolf Meyer alijaribu kumtetea kwa kigezo kuwa Frizo alifanya vile kwa nia kumlinda binti yake ili asijiunge na makundi maovu, na pia akaongezea kuwa alikuwa ni baba mwema kabisa ambaye alitoa mahitaji yote na kuwanunulia watoto vitabu. Utetezi ambao ulitupiliwa mbali. Na mwaka unaofuata 2009 Bwana Frizo akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Bwana Frizo akahukumiwa kifungo cha maisha katika jela maalum ya makosa ya jinai iitwayo Kreuzstein Prison, huku akiambiwa baada ya miaka 15 mbele anaweza kupata msamaha, lakini hadi sasa bado yupo jela akiwa na miaka 84, na taarifa zinasema kuwa hali yake kiafya siyo nzuri tena, na yale matumaini aliyokuwa nayo ya kuwa huru siku moja yameshafifia. Hivyo anajiona ni wakufa huko huko jela. Pia mwaka 2016 Bwana Joseph Frizo amebadili jina lake la ukoo kwa kulipa serikali yake kiasi cha dola 465 na sasa anaitwa Meyerhoff. Mke wake Rosemary alimkimbia na hajawahi kwenda kumtembelea jela kutokana na madhila hayo. Na mwaka 2012 Bwana Frizo aliamua kuachana kabisa na mke wake. Basi mwaka 2016, mwaka ambao alibadili jina lake la ukoo, aliuza nyumba yake kwa thamani ya dola 14,784 ambao ameiboresha na kuipangisha kwa kiasi cha dola 700 kwa mwezi. Lakini ile sehemu ya chini ama ile handaki aliyowekwa Elizabeth kwa miaka 24 bila kuona jua hakutumiki tena ili kuepusha madhila. Kwa sasa Elizabeth wana mahusiano mazuri na mama yake Rosemary, Kuliko hata alivyokuwa mdogo, kwani mahusiano yao baada ya kutoka shimoni hayakuwa mazuri. Elizabeth alihisi kuwa mama yake anashirikiana vyema na baba yake, na hususan alivyobakwa na akatunza siri, lakini haikuwa hivyo kabisa. Na Rosemary anaendelea kuwalea wale watoto watatu wa Elizabeth na wanafurahia mahusiano mazuri kabisa. Kwa upande wa Elizabeth akiwa na umri wa miaka 52 kwa sasa, wanaishi huko mashambani kaskazini mwa Austria, kijiji ambacho kimepewa kodi za siri kikijulikana kama Village X. Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kufika katika eneo hilo, sio waandishi wa habari wala nani. Hakuna picha inayoruhusiwa huko, na ndiyo maana hakuna picha za watoto wake wala Elizabeth baada ya kutoka shimoni, zaidi ya ile picha aliyopiga akiwa na miaka 18. Ni eneo ambalo linalindwa na mamlaka za usalama za Austria, na pia wamepewa mtaalamu wa masuala ya ushauri, kazi yake ni kuwaweka sawa kiakili. Kwa sasa Elizabeth anaishi na mpenzi wake mpya kabisa ambaye ni mlinzi wake, Bwana Thomas Wagner. Wanapendana sana na anamlinda Elizabeth na wanawe watatu. Kisa hiki cha kweli ni kama kutazama filamu ya kutisha hivi. Ni kisa kilichoishangaza dunia, na pasi na shaka hata wewe kimekushangaza. Lakini je, umepata somo gani hapa? Naamini kila mmoja amepata somo kwa nafasi yake, hususan kwa wazazi juu ya malezi na mazoea ya mtoto na mzazi pia. Tuendelee kuzitunza familia zetu. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.